Njoo kwanza. Unasikia? Sikiza kitu kimoja. Unaelewa eh? Nenda kamwambie. Mwambie kabisa yani. Yaani kuanzia leo ninakwambia. Mwambie aachane kabisa na Angel. Umenielewa? Yaani mwambie, yaani nikimkuta tu na Angel, uje msala huo anao. Sawa? Na mimi nitamuonyesha kama mimi na yeye nani wa kwanza kufika mji huu.
Chazi. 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 Basi japo ungenisikiliza na mimi nina kipi cha kukwambia. Ah, shit.
Basi bwana anakomage tukalikuta bondeni rafiki yangu.
Au sio?
Eh.
Wenzetu maskani.
Bwana mimi mwanangu leo kwa sipitii rafiki yangu.
Kwa nini labda?
Nataka niende kwa yule dogo nikachukue kitabu changu kwa sababu juzi nimempa kitabu afu jana hajaja shule.
Nani?
Daftari langu liko kwa Angel.
Hiyo pointi baba uliozungumza. Yaani afadhali yani imekuwa kama umenishtua hivi. Angel ndugu wangu akufai, achana naye. Nisikufiche, Angel akufai kabisa, achana naye.
Mimi sijakuelewa, niachane naye kivipi sasa?
Leo hii wakati mimi naingia zangu skuli, umeona? Alafu nashangaa sijui ile mida ile Chazi ndo anatoka. Nimepishana naye getini. Umenielewa bwana? Sasa from nowhere baada ya kukutana na Chazi pale, umenielewa eh? Yaani hasira zake yani hata sikumuelewa. Umenielewa bwana? Moja kwa moja unajua mtu ana hasira. Chazi kaongea, unajua kaongea yale macho mpaka yani nahisi yale macho anataka kutoka kwenye ile miwani.
Anaongea kuhusu nini sasa?
Anachodai umemchukulia mpenzi wake Angel.
Yule mpumbavu eh?
Mimi
Mimi nina mahusiano na Angel.
hilo silifahamu, yeye tu kaniambia bwana, kamwambie Manigita aachane na Angel, Angel ndo mpenzi wangu.
Wewe Mswahili ufahamu tangu lini hili swala? Mimi nina mahusiano na Angel kimapenzi. Mimi Angel mpenzi wangu.
Sasa kama je mnafanya kisirisiri mimi nitajuaje?
Wewe kuna siri gani ninayokuficha kichangu? Kuna siri mimi ambayo mimi nakuficha wewe?
Hamna.
Angel ni kulia katika group discussion tu, hakuna kitu kingine chochote.
Mimi nilikuwa nafikisha message tu kwa sababu yeye kaongea kachukia, mimi nimefikisha.
Alafu yule bwege mimi anijui yule, si ndio? Yule mimi anijui yule. Yule mimi anijui, mwanangu wewe mimi unanijua, mimi mtata tena mimi mtata vibaya. Mwanangu mimi nina hasira mbaya. Mimi mtata sio mtata.
Wewe mtata nalifanya.
Sasa yule bwege mimi anijui. Sasa nitamuonesha mapishi kwenye kisoda yule malaya yule.
Sasa mimi nimekufikishia huu ujumbe, umeelewa? Sio kwamba na wewe upaniki. Wewe kama yule mwanamke watu unamchukua, achana naye.
Mwanangu watu wanakufa daile kichangu, watu wanakufa kwa visa vya kipumbavu kama hivi, visa vya kimapenzi kichangu. Tena watu wanakufa. Mimi naweza nikatulia baridi fresh nimekausha. Sina issue la nini. Jamaa akatoka huko akaja na mbisi wake, akanikita tumboni. Eh? Mimi rafiki yangu nitakuwa niko wapi baada ya kufanya hivi?
Sawa, wewe yote naelewa. Ndio maana mimi nikakwambia hivi, wewe haitakiwi saizi uanze kujipanga kama uenda pigana au sijui uenda fanya nini. Wewe tulia. Yule mtu achana naye.
Kwani mbona tetea tetea sana issue? Eh?
Sio kwamba mimi nachokitetea, nisikilize. Kwa sababu wewe ukisema uanze upaniki na yeye yule kapaniki. Umeelewa? Alafu sasa hivi tunaelekea kwenye mitihani.
Sikiliza mwanangu.
Utakuja kujaribia au kuja kufukuzwa shule kwa masuala ya kijinga tu.
Sikiliza mwanangu. Fresh, mimi nitapotezea, nitapiga kimya kama wewe unavyotaka. Sijui umenielewa? Mimi nitapiga kimya kama wewe unavyotaka, lakini nitakaponitokea la kunitokea wewe ndio utakayewajibika.
Nimekuelewa. Wewe kuwa mpole.
Kwa sababu mimi nataka nichukue hatua, wewe hutaki. Mimi nataka nichukue hatua, wewe hutaki. Kwa sababu gani?
Bwana. Mimi nimekupa message hiyo hapo. Sasa wewe mwenyewe pia una akili zako. Umenielewa? Sio lazima mimi utumie akili zangu. Ila tu mimi nimekufikishia ile ujumbe kwa sababu wewe ni rafiki yangu.
Poa, mimi nimekuelewa. Fresh, mimi nimekuelewa.
Sitoweza kupenda nione wewe unapotea.
Lakini mimi sikai kimya mwanangu. Sikufichi wala nini.
Poa, ila be care.
Piga mkubwa.
Kari.
Lita hiyo lazima iondoke, lita hiyo.
Nani?
Tajiri mimi. Naam, meza.
Iona eh? Baba hii ngumu kumeza. Baba tuendelee baba. Tuendelee.
Bwana ukienda
Tukitoka hapa tuko bwi.
nayo haraka haraka hiyo.
Tumechangamka. Leo mimi nina kazi, nahitaji hii nilewe sana leo. Mke wangu nyumbani nina kazi naye, kaniuzi.
Sasa uende kupige.
Pasipo kumnyoa hii simpigi namuonea huruma. Kweli?
Kutoka uzoefu na mambo haya eh?
Ah, hapana, mimi nagomba kwa sababu sitaki waniuzi. Kuku nganga nini?
Mpaka Kichwa kinafuka moshi.
Aise.
Kinafuka moshi kwa kweli.
Huyu mtengenezaji huyu kweli ana style si.
Ana staili hizi. Kwa nini leo serikali wasifanye mpango wa kuweka TBS na hii tukaa tunakunywa?
Sasa ngoja hii bwana, umezungumza kitu cha maana huyu bwana.
TBS Kweli.
Huyu bwana kazungumza kitu cha maana. Hii hapa ilitakiwa iwekwe TBS. Kwani hii inakosa na nini na haya mapombe
Na haya mengine haya?
Yote sawa tu, zipo sawa hizi mimi naziona. Zote zipo sawa. Ulevi ndio ule ule Ni kuhalalisha tu hii.
Kuhalalisha. Sigara ni ile ile.
Ile ile.
Pombe ni ile ile.
Ile ile.
Kila kitu angetoa tu vibali vya TBS.
Waweke tu wapate ushuru wao, biashara inakuisha.
Basi, unajua unapoteza hela nyingi sana. Unajua ushuru kwa sababu ya hizi.
Ya hizi kunywa pembeni
Yaani ukinywa nakimbilia kwenye roho hapa. Utamu.
Sasa hicho ndo chombo.
Utamu ya tamu sana.
Sisi hatunywi pombe za kikikiki hizi.
Hii pombe pombe gani? Pombe ya kike kike.
Hizi ndo za wanaume.
Hii ndio pombe ya wanaume.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekunywa miaka mingapi? Sasa nikikutana na mama yako utafikiri ni kijana wa miaka 16.
Umesikia?
Mpaka naogopa.
Anakimbia.
Ebo, nikiamua kutokulala mpaka asubuhi nikiamka.
Mnakesha.
Afu bado nina nguvu.
Ngoma hii hapa. Hii hapa. Kunywa ile sasa uone kama utafanya kazi.
Mimi pombe yenu nyinyi mnakunywa hiyo na
Ukinywa ile unalala na mke utamwacha kwa sababu kila siku humgusi wewe.
utamgusa wapi?
Ainuki. Itainuka wapi?
Ile sasa wewe kunywa pombe zako zenye viwango. Mimi nikinywa nikimpata mkako kaachika.
Na unamwacha. Atakuja kwangu. Na kunywa
Mbona mnywesha kidogo hivi?
Taratibu.
Taratibu taratibu.
Taratibu baba.
Leo haraka kunywa kidogo. Kunywa leo haraka.
Alo bado sana.
Tumia kidogo.
Hii tutafika nayo nyumbani. Tutafika nayo nyumbani.
Tutafika nayo.
Una mingi sana.
Sasa wewe sikiliza, wewe hapa unadaiwa na mama Ngina hapa.
Nadai.
Mama Ngina kudai. Alafu na Makisebengo kule anakudai.
Nishamwambia. Nishamwambia kwamba mimi nakunywa vitu kama hivi kwa kutumia kiwango cha PhD.
PhD. Maana yake pombe haidai.
Pombe haina deni.
Rudia tena. PhD
PhD maana yake pombe haina deni.
Pombe haina deni. Twende.
Silipi na sidaiwi.
Twende vile. Twende vile. Silipi na ule.
Silipi na sidaiwi.
Jamani, waga hatua gani hapo?
Hapo hapo.
PhD.
Sasa kwa sababu gani
Hapa hapa.
unaona? Sasa bwana Pumwe.
PhD.
Hujaacha deni hapa kwa Mangina.
PhD.
PhD.
Pombe haina deni.
Jamani, nipeni bwana.
PhD.
Jamani, nipeni
PhD.
PhD.
Nipeni bwana.
Mama huyo hatembei. Sisi tumechangamka. Mimi ni hapa kizunguzungu najisikia. Tena ulivyonishika hivi mimi najisikia raha kama vile kama nimeshika fimbo vile, kumbe nimeka wapi?
Sa Pumu. Tuongee mambo
Ya kiutu uzima. Kunywa kunywa rafiki yangu tosi. Tosi kunywa. Yaani ukinywa najisikia kama vile nakunywa mimi utamu.
ete. Kaweka kikao. Ao, baba. Wewe acha pombe sio nani.
Ndiye mwanao yule. Mswahili huyo.
Sipa nilimheshimu siku wewe.
Nikimpa mapelege mawili, moja mtoto akiwa na adabu, acha pombe nanunulia wewe, piga mpe pelege wawili.
Sababu mimi nilikuwa sijalewa.
Asingekula, angekula.
Ile hasira yangu mimi ningemkata nyeti zake ningezitafuna bila kuzichoma tena na chumvi.
Asi. Mchezo umekwisha.
Mimi niache pombe.
Mtoto mdogo acha pombe unanunulia.
Wewe kama nani bana? Bavu. Hivi yeye mwenyewe yeye hajui kama mimi hata yani mimi bila kulewa hata mama yake aliziki ndani.
Na mtoto yeye anashtukia kazaliwa tu, haelewi kazaliwa vipi.
Kitu yake.
Sasa unamwambia kiukweli, muulize mama alikupata pataje wewe kwa ajili ya hii.
Sasa mimi naenda kamuuliza mamake. Sasa unaona ndio vimbea vyenyewe anaenda kwa mke wangu anaenda kumwambia, oh, nyumba ndogo na nini.
Kwa mke wako nyumbani. Hapo sasa.
Wewe muone vile vile ule sura kama mkeka uliochakaa yule mbaya. Mweusi utafikiri alijampiwa siku ya kuzaliwa. Sasa wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Niambie
Ya mke wangu kaleta kidomodomo ndani.
Ya
Sasa wewe umeshatia spidi. Leo 180.
Spidi 180.
Wewe sasa nenda kumukalala.
Mimi naenda sasa. Mimi naenda kwa hiyo
Hilo sigombane na kuku. Wao tabia moja. We Mswahili? Swahili?
Naam.
Njoo. Njoo.
Hapo.
Nilijaribu kumshauri aache pombe, lakini kilichonikuta sikutaka kurudia tena kumshauri.
Oya.
Pombe aliifanya kama ndo pumzi yake.
Unajua? Mimi nataka kukwambia kitu. Hayo wewe Mswahili wewe ndio mwanangu wa pekee oh. Sawa. Yaani kwa jina lingine ni mwanangu wa kujifunzia. Sina mwingine. Wewe ndio kidume cha mbegu. Wewe kidume cha mbegu, yaani cha mbegu. Unaona hiyo? Mimi nakuamini. Ah, bwana. Oh, wewe mtoto wa kiume afu unaiga tabia za kike. Unamwiga mamako. Ah, sawa sawa mamako kama kakufundisha ungejali tu. Alafu sasa wewe unaniambia kwamba mimi niache nini? Jana umesema niache nini?
Lakini baba, mimi sikuwa na nia mbaya. Umeelewa? Mimi nilikuwa na nia nzuri tu ya kuweza kukueleza wewe babangu, achana na pombe. Wewe angalia hata pombe unaotumia. Yaani unatumia, yaani ile ni pombe haramu kabisa unaotumia.
Wewe una wazimu kweli kweli wewe. No, na wewe mimi nakwambia kama umerogwa na mtoto mdogo ambaye ni kigoli. No. Yaani akili yako haiwezi kujua kwa sasa mpaka avunje ungo. Kama akifa wewe kigoli wewe uponi. Ombe wewe kuroga kama ni kigoli wewe mpaka avunje ungo wewe mzimu wewe. Hii nini? Haramu hii?
Hiyo pombe haramu, si gongo ili baba. Sasa kama gongo pombe halali.
Sasa katika vitabu vyako vya dini imehalalisha pombe gani halali? Ah, wewe usifuate mambo yenu ya dini dini huko bwana. Wewe kama ingelikuwa pombe ni haramu, kuna kitabu gani cha dini kimesema kwamba pombe ni halali? Kiko wapi hicho? Ah, ndo mambo mengine oh, nyinyi hata kinyesi nyinyi mnakichukia nini na nini? Oh, kinyesi ni uchafu. Sasa kwa uchafu ungetembea nacho tumboni bwana, kuna mtu msafi kama kweli. Kama kinyesi yani ni kichafu basi na mtu ni mchafu vile vile. Unaona bwana?
Ah, okay sawa nimekuelewa.
Sikia nikwambie. Wewe kuna siku nimeshawahi kuomba hela yako nikanywa?
Hujawahi.
Sawa, kwani mimi naenda kujinywea kwa raha yangu afu unanizuia sijui pombe na nini. Wewe mimi ningekuona kama una akili, nikasema wewe mwanangu tutaenda naye sambamba, kama ungenishauri niachane na mamako. Unaona? Na wewe unajua kabisa kama wako mnamchukia. Oho! Yaani mimi yule sasa hivi mimi namuona kama tambara deki. Hapana. Tambara deki inaweza kusaidia siku ya matope unaona. Kama chupi la mwendazimu. Tena muona mimi.
Sasa unajua kuna maneno mengine baba.
Ah.
Hayapasi uniambie mimi, umeelewa? Hapo unakuwa kama unamtusi mama alafu unamtusi mbele yangu pia, ni unakuwa unakosea.
Hayapo. Yule mbwa tu, yule mbwa tu. Ya mbwa tu. Kwa mimi
Sasa mimi ndo maana nikawa nakwambia hivi kwa sababu haya matusi sasa hivi ndo kitu ambacho kimekujenga sana kwenye kinywa chako. Na ndo maana nakupelekea hata kushushwa kwa heshima, kupungua heshima hapa, watu hawakuheshimu kwa masuala kama hayo.
Na heshima. Wewe wakati ya shikamoo kiasi kuna mtu shikamoo hapa. Alafu wewe unasema kwamba mimi heshima imeshuka. Kiasi kuna mtu shikamoo mimi.
Sikatai mtu si anaweza akakuamkia, lakini kwamba ile kukuheshimu yani kiundani kabisa, huyu mzee kwa sababu ya hivi na hivi kukuheshimu ile kiundani hamna. Shikamoo kwa shikamoo kitu gani? Mtu si anasema tu shikamoo.
Alafu
Basi heshima haipo lakini.
sawa unabishana mimi na au nini?
Sibishani na wewe.
Eh.
Umeniita, umeniuliza mambo ya jana, nimekueleza. Mimi sikuwa na lengo baya.
Sasa siku nyingine ukome.
Si basi.
Ah, kuanzia leo hii ukome. Ya, mimi wewe najua nikisema nipigane na wewe utanipiga. Nikisema niongee na wewe utajua kuongea na mimi kwa sababu wewe mwenzangu wewe umesoma bwana. Unaona? Hata lugha unajua. Silaha yangu unajua. Mimi wewe ukiniuzi mimi ukiniuzi yani ninachoko ukirudia tena. Mimi silaha yangu moja, kuvulia nguo. Ndio silaha yangu kubwa. Nikuvulie sasa hivi. Ah, nikuvulie.